Jeshi la Polisi nchini liliwakamata viongozi na wafuasi wa Chadema 375, kati yao wanaume ni 261 na wanawake 114, ambao walikaidi na kuendelea kufanya safari kutoka mikoa mingine kwa lengo la kutaka kuingia mkoa wa Mbeya kupitia njia mbalimbali ili kutimiza azma hiyo ovu ya kufanya kongamano lililopigwa marufuku na jeshi la polisi. Waliokamatwa wakiwa njiani kwenda mkoa wa Mbeya na kukamatiwa mkoa wa Morogoro walikuwa 28. Mkoa wa Iringa walikuwa 109, mkoa wa Njombe walikuwa 60, mkoa wa Dar es Salaam walikuwa 19, mkoa wa Pwani walikuwa 41, mkoa wa Rukwa walikuwa 30 na mkoa wa Songwe walikuwa 51. Hawa katika mikoa niliyotaja ni ambao walitoka katika mikoa hiyo wakiwa uelekeo wa kuja mkoa wa Mbeya kwa ajili ya kuja kushiriki hilo kongamano ambalo tayari jeshi la polisi lilikuwa limeshalipiga marufuku. Kati ya watuhumiwa waliokamatwa walikuwemo viongozi wakuu wa Chadema waliokamatiwa mkoa wa Mbeya eneo la Kadege, ambao ni makamu mwenyekiti wa Chadema Bara Tundu Lissu, katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika, mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa Joseph Mbilinyi au jina maarufu Sugu, katibu mwenezi Bavicha Taifa Twaha Mwaipaya na makamu mwenyekiti Bavicha Taifa Moza Ali. Hao ndio viongozi wa chama hicho ambao jeshi la polisi liliwakamata siku ya jana tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka huu 2024. Agosti 12, 2024, jeshi la polisi liliwakamata wafuasi wengine wa Chadema wapatao 145, kati yao wanaume ni 112 na wanawake ni 33, wakiwemo viongozi wakuu wa chama hicho, mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na mwenyekiti wa baraza la vijana Chadema Bavicha Bwana John Pambalu, ambao walikamatwa uwanja wa ndege wa Songwe wakiwa tayari wamekwishafika mkoani Mbeya kwa ajili ya kushiriki kwenye kongamano ambalo lilipigwa marufuku. Hivyo jumla ya watuhumiwa wote waliokamatwa katika tukio hilo ni 520 na magari yapatayo 25. Watuhumiwa walikamatwa walibainika kutoka mikoa ya Dar es Salaam, Mwanza, Simiyu, Dodoma, Singida, Manyara, Arusha, Kilimanjaro, Shinyanga, Mara na Zanzibar. Watuhumiwa wote walihojiwa na kisha kurejeshwa katika maeneo yao walikotoka kwa kusindikizwa na jeshi la polisi, yani police escort. Hata wale viongozi wote wa Chadema, viongozi wakuu ambao nao walikamatwa baada ya mahojiano na taratibu zingine, na wenyewe wamerudishwa kwa escort kurudi huko walikotokea, ambao wengi walitokea huko Dar es Salaam. Jeshi la polisi linaendelea kuimarisha ulinzi katika jiji la Mbeya na mikoa yote ya Tanzania ambako bado baadhi ya hawa wafuasi wa Chadema wa chama cha Chadema wanafikiria na kupanga kufanya hayo ambayo walitarajia wayafanye hapo Mbeya. Kwa hiyo kwenye mkoa huu wa Mbeya ulinzi bado umeimarishwa ili kuhakikisha kwamba hatutoi nafasi kwa wale ambao walidhamiria kufanya vitendo vya uvunjifu wa amani, vurugu na kadhia zingine kama ambavyo walisema wanataka kuigiza yale yaliyofanyika nchi jirani ya Kenya. Kwa hiyo kufuatia hilo, tumeendelea kuimarisha ulinzi hapa jijini Mbeya, lakini pia na mikoa mingine ili kuhakikisha kwamba yeyote yule kati ya hao wafuasi atakayetia mguu wa kufanya hivyo tunamshughulikia kwa mujibu wa sheria.